Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Naam. Tulipita nyuma huko kuzungumza kuhusu julusu baina saidataini na pia na tumanina inayotakiwa ndani ya julusu na ndani ya sida na sida yenyewe na julusul akhir na atahiyatu ni ambayo imo ndani ya kikao chake cha mwisho, na kumswalia Mtume za sallam. Tukasikia kwamba kumswalia Mtume sallam katika tahiyatu ya mwisho na kuwasalia ali zake kwamba ni sunna katika tahiyatu ya mwisho, na kuwasalia katika tahiyatu ya kwanza kwamba haitakiwi. Ndio ilivyo ndani ya madhhabi yetu ya Imam Shafi kwamba ni msalie Mtume tu duna al-ali, Allahumma salli ala Muhammad katika tahiyatu ya kwanza bila ali. Lakini kuna alhabibi mmoja Sayyidina al-Imam al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas katika kitabu chake cha Tadhkiru Nasi, kitabu hicho Tadhkiru Nasi kataja, anasema pamoja na kuheshimu madhhab, kuheshimu salafu waliotangulia, asema hajaona dalili kwamba wasisaliwe ali zake Mtume sallam katika tahiyatu ya kwanza, hajaona dalili pamoja na kuheshimu. Na huyo alikuwa kipofu bwana toka kuzaliwa kwake. Al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas ni shekhe wake Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Smith, Sheikh Abdullah, wote hao wamepokea ijaza kutoka kwake babu yetu Sayyid Umar Kullataini. Kakaa kwenye jalsa zake huyu za darasa zake akisomesha, akapokea ijaza kutoka kwake. Basi maneno yake ni hayo, huyo Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas ambaye ni mwanachuoni mkubwa huyu, toka kuzaliwa kwake kipofu, kinyume na Imam Haddad. Imam Haddad kazaliwa macho yake mazima, kisha akaja akapatwa sijui na homa, macho yake akapotea akiwa na umri kama miaka 4. Kwa hivyo huyu bwana kuna mambo mengi, hata yale ya kusema maamuma ni mtu kusema maamuma, anasema pamoja na kuheshimu madhhab, kumheshimu Imam Shafi, kuheshimu salaf, habari ya ile maamuma, anasema sioni dalili kama kuna dalili inajulisha hivyo mtu maamuma atenanie yeye maamuma. Umefahamu? Kwa hivyo wa fawqa kulli dhi ilmin alim wal ikhtilafu ulama rahma. Hasa hapa pia Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi anasema katika hii sigha hii ya salati al-Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, anasema wala ishkal, wala hapaingishi mushkil wote, bianna ala nabii, na kwa kuwa hawa jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam laisu bianbiya, kwamba wao si manabii. Jamaa wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake si manabii. Umefahamu eh? Fa kaifa yusawuna bi ali Ibrahim, vipi tena wanalinganishwa kuwekwa sawa na ali wa Ibrahim? Naam, wa hum anbiya, na ali Ibrahim ni anbiya. Baba Ibrahim kamzaa Ishaq, Ishaq kamzaa Yaqub, Yaqub kazaa wale 12 akiwemo Yusuf, na inasemekana wale wengine pia wakawekwa wakafanywa kwa manabii, wakatiririka tena wakaja kina Nabiullah Shuaib, kina Nabiullah Musa, wote ule mtiririko ule manabii wale wametokana na ule Nabiullah Ishaq, na huyu Ishaq ni mtoto wa Nabiullah Ibrahim, ala nabina wa alaihim afdalu salati wassalam wa alihim. Kwa hiyo anasema vipi watalinganishwa wa hum anbiya na ali Ibrahim? Kile vile vile na ali Ibrahim, hawa ali Ibrahim hao wa hum anbiya, na manabii, maa anna ghaira al-anbiya, pamoja kwamba maa anna ghaira, kwamba kuna wengine pia si manabii, La yusawuna mutlaqan, hawalingani mutlaqan, liannahu la mani', anasema huyu Sheikh Bajuri rahmatullahi, hakuna kizuizi min musawati ali nabi, kulingana hawa ali jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bi anbiya, kwa manabii. La maana kuna kizuizi min musawati ali nabi wa in kanu ghaira al anbiya, wa in kanu ghaira anbiya li ali Ibrahim, japo kwamba wao sio manabii kwa hawa watu Ibrahim, kwa hawa jamaa wa Ibrahim, japo kwamba wao si manabii kwa hawa ali Ibrahim, si ali Ibrahim si manabii na hawa ali nabii, japo kwamba wao si manabii kwa kulinganishwa na ali Ibrahim. Mfahamu eh? Wa in kanu anbiya, japo kwamba alu Ibrahim wao ni manabii, lakini hii bitariki tabaiyati lahu sallallahu alaihi wasallam, hii kwa njia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile dua ilipokuwa na Baba Ibrahim, kuna watu wake wameingizwa na dua, na Ali Muhammad pia waingizwa ndani ya ile dua. Ndio makusudio. Tupo? Naam. Haya. Alafu kisha akasema Sheikh Bajuri hapo, wakad alimta, baada maneno mengine ya wachache, wakad alimta, hakika umetambua umejua, anna almu'tamada, kwamba lenye kutegemewa, talabu ziyadati siyada, natakiwa kuongeza hii ziada hii, umefahamu? Lianna fihi, kwa sababu hii kuzidisha hii kwa sababu lianna fihi, kwa sababu ndani yake sulukul adab, kuna kufuata adabu, khilafa liman qala bitarkiha imtithala lil amri, kinyume kwa wale waliosema kwamba kwa kuacha imtithala lil amri, kufuata amri. Yani Mtume sallam, kuna watu kama wanaona inabatilisha sala ukisema Allahumma salli ala sayyidina, tena msiba umewapata mpaka watu wetu hawezi kusema Sayyidina Muhammad ndani ya swala, wengine mpaka nje ya swala wanafuata ile namna ilivyokuja Sheikh, Allahumma salli ala Muhammad. Lakini anayekuwa na ihtiramu na Mtume na kujua cheo cha Mtume, nafsi yake haikubali kusema Allahumma salli ala Muhammad. Sasa wewe angalia nafsi yako, ikiwa inakubali basi una ujasiri mkubwa kweli kweli. Kumbe upande wa pili kuna watu wanaita mabwana, kumuita Mtume bwana inakuwa vibaya, iwe ndani ya swala iwe nje ya swala, kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ati haijaja ndani ya sheria kweli, haijaja. Halafu sijui sio kama haijaja tu, yeye mwenyewe kajiita bwana, ana sayyidu waladi Adam. Hujatosheka na maneno yake Mtume kusema ana sayyidu waladi Adam wala fakhra wala sijifakhiri. Ajifakhiri na nani? Na yuko top. Mtu jifakhiri na wale watu rika zake wale, tumeinukia pamoja, mmoja akapata kitu, mmoja akafaulu kivyovyote vile, kielimu, kimali, kimavazi, kinamna yote kile ambacho watu wanajifakhiri kwa kitu kama kiwatoto, kiwake, nyumba, mali, atajifakhiri na wale watu rika zake. Mtume salama yuko top, hakuna manabii hawamfikii. Sasa ajifakhiri na nani? Hakuna kujifakhiri naye. Lakini kasema tawadhu, ana sayyid walad Adam wala fakhr, mimi ndio bwana ana. Alafu Adam wa man tahtahu tahta liwai, Adam wa man dunahu kulluhum tahta liwai. Adam kamwanza babake juu, ndio mwanzo baba yetu, yeye na yeye ni nabii tena rasul, yeye na wale chini yake wote watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Hujafahamu tu kama wewe bwana mkubwa. Wengine unaoita bwana Said, Fakhama, saa si ndio hiyo Said, Muazzam, sijui nani, Fakhama, Jalala Sultan, Al-Malik, sijui nani. Watawala wanapewa majina kama Mtume za sallam Saidi haifai, hajajiita mwenyewe.
Haijaja ndani ya sheria. Nabillahi Isaka katajwa ndani ya Qur'an, sayyida wa nabiyya wa sayyida wa nabiyya wa hasura. Hatu bwana, sijui na neno gani haya. Kwa hivyo ndani ya Fathul Muin kaandika ule Sheikh Abdul Aziz Al-Muliabari kaandika mle kwamba hakuna ubaya kusema Sayyidina Muhammad. Msikiti yetu ya Sayyid, msikiti yetu mimi napita kwingine nasikia hawasemi kabisa Sayyidina. Na nini bwana? Wewe na mtume unashindwa kumwita mtume sana Sayyidina. Ati ndio wanachunga sheria, wala kusoma si kama wanasoma, wasome chochote. Basi tu kitakuleta tabu tu. Sio kwa labda ndio kasoma ndio kafahamu mimi nifanye hivi. Asomi chochote basi tu. Mtihani kweli kweli, msiba sawa, si mtihani, ni msiba. Bwana huyu kila mmoja atamuita Sayyid siku ya Kiyama. Sasa hapa duniani unaona nafsi yako ati inakuruhusu wewe useme umwite tu Allahumma salli ala Muhammad. Watu wana ujasiri kwa kweli, haki ya Mungu. Haya. Kwa hivyo bwana, si baya bwana. Fahamu eh? Hati akasema khilafa liman qala bitarkiha imtithala lil amri, kinyume yule ambaye yatruku anawacha hiyo ya imtithala lil amri, kwamba anafuata amri, kwamba tusiseme sayyidina, sema sayyidina bwana. Sayyidina akamwambia mtu kwa nini unasema sayyidina? Nasema sayyidina bwana, nasema sayyidukum, nasema bwana wenu, nasema bwana wetu. Wewe kama uko katika sisi tutakuwa bwana wetu, wewe uko katika mji wako, basi sio bwana wako. Nasema sayyidukum, sayyidina. Kwa hivyo ni hayo. Alafu akasema hapa wasabi ashara, sio katika zile dua ndani ya julusu, rabbi ighfirli, tukasema mtu atakariri mara tatu, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli warhamni warfani wajburni warzuqni wahdini wafani. Na kuna nyingine ikaongeza Ghazali, nyingine wasturni. Alafu kuna kusema Allahumma ighfir warham, hii ndio kama inuka sasa, Allahumma ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Hizi ndio zote tunasoma ndani ya julusu baina sajdatain. Alafu rabbi habli qalban taqiyan naqiyan min ashirki la kafira wala shaqiya. Hizi ukizileta pamoja kwamba hii julusu baina sajdatain hataki mtu kurefusha hizi, kwa vile ni maathuri zimepokewa, ukizisoma hutoambiwa sala yako imebatilika kwa sababu kuleta hizi, kwa sababu hizi maathuri zimepokewa zimekuja, sawa. Baadaye rabbi ighfirli warhamni wajburni warfani warzuqni wahdini waafini warfani. Pia unasema Allahumma ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram, dua kubwa. Alafu rabbi habli qalban taqiyan naqiyan min ashirki baria la kafira wala shaqiya. Pia unasoma baina sujud katika julusu baina sajdatain. Haya, na tumesema kuhusu habari ya salamu ile. Salamu ya kwanza ni fardhi, ya pili ni sunna. Na kwamba ushatoa salamu ya kwanza, lao mtu kapatwa na hadathi, salamu ya pili itakuwa haramu kuitoa. Katoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, akapatwa na hadathi, salamu ya pili itakuwa ni haramu kuitoa. Sawa? Pia salamu hii lau atachelewa maamuma wa jamaa ya swala ya Ijumaa iliyotimia watu 40 sawa sawa, pamoja na imamu ni mtu 40, yeye akachelewa huyu jamaa, mafahamu eh? Akachelewa kutoa salamu mpaka ima wakati umetoka au akapatwa na hadathi, Ijumaa ile nzima itakuwa batili, imebatilika ile. Tabidi aingie kwenye mikrofoni aite, jamaa mlimaliza kusali Ijumaa, rudini msikitini, mimi mmoja wenu nimepatwa na hadathi. Wanajua sheria nafikiri watamtia mikwaju. Kwa nini wewe kubaki wakati huu ukatufanyia mambo haya ya kipuzi? Ndio sheria inavyosema. Sio ukasema atajua mwenyewe bwana. Kama yale aliyosema yule kadhi Sheikh Musa Sheikh ametajwa kwamba kuja habari ya mwezi umeandama, kumbuka ulikuwa mwezi, ulikuwa vipi ule mwezi? Iliingia Ramadhani, watu wana habari, Ikiwa imepita ile siku au mwezi wa sikukuu ilikuwa kama mwezi unaonekana kumbe haujaonekana, ili mradi kuna kitu watu wanadaiwa somo moja siku moja, akatangazia kwamba watu walipe. Watu wengine wanasema utalipa mwenyewe bwana. Sasa yeye kishajitoa kwenye jukumu kama ni kadhi, kishatoa amri tena kazi kwao. Sasa na hili likitokea yule jamaa aliochelewa maamumu ale kutoa salamu, ima kapatwa na hadathi au kakaa mpaka wakati umetoka, na Ijumaa inatakiwa yote isaliwe ndani ya wakati, alafu ndo akaja akatoa salamu. Ijumaa ile ilikuwa halikusihi kama aliswali watu 40 sasa watu sizana nzuri itabidi awaite watu sasa, na khatibu mashabia mpunga kalala huko atoke aje upya watu. Sasa je, pahutubiwe pasaliwe au pasaliwe tu? Sasa hapa tena sina akili lipi, lakini naona kwamba itakuwa ushapita muda baina swala na hutuba mrefu, itabidi irudiwe hutuba ikiwa wakati unaruhusu. Wakati hauruhusu, je, vipi? Patalipwa swala ya Ijumaa, hailipi swala ya Ijumaa? Masala itakuwa marefu. Ala kulli hali, hii salamu hii ina mambo kweli kweli. Kwa hivyo salamu hapa jamaa akiitoa, na hii salamu tumesema mtu atoe kwa alifu na lam, kwa maarifa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kwamba ukimsikia imamu anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, tia nia mufaragha kabisa, mwachie mwenyewe na jazi lake. Ukimsikia imamu anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akusema assalamu, tia nia mufaragha, mwachie nani, hata ikiwa ni Ijumaa na ikiwa ishatimia watu zaidi ya 40 pia. Leo pia kuliposali imam katoa hivyo, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Sala ya Ijumaa ina matatizo mengi kweli kweli sasa hivi. Khatibu leo kamsalia wasalatu wassalamu ala man la nabiyya baada, ndio alipomsalia Mtume wasalatu wassalamu ala man la nabiyya baada. Hataki hivyo bwana, msalie, mtaje jina lake, Allahumma salli ala Muhammad. Ukisoma fiqh wala hitaki kwa dhamiri, wa sallallahu wa salatu wassalamu alayhi wa ala ali, kwa dhamiri pia haitakiwi. Asema khatibu huyo huyo, alafu tukakaa kitabu. Jambo la kwanza nimemuuliza, unazijua nguzo za khutba mbili? Hebu nitajie. Asema kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume, kuswali, kumcha Mwenyezi Mungu, julusu baina khutbataini. Kaambia haimo. Mfahamu? Akataja sijui nyingine, akawa nyingine anasema nyingine nimezisahau. Nikamwambia vipi utasahau? Wewe khatibu bwana, lazima usijue nguzo za khutba ya Ijumaa. Lazima uzijue nguzo za khutba ya Ijumaa, kwa sababu ukiwacha, kwa sababu ukiwa umezijua utachunga kwamba mimi hapa nguzo zote nimezijua, kwa sababu unajua. Sasa kama uzijui unaweza kuacha bila kujua basi. Namba hiyo moja. Pia mtihani huo, hawa watu wote wanaokaa kusikiliza hawa unaweza kuacha nguzo moja mbili, wala habari hawana. Unaona mtihani huo? Kwa hivyo mtihani mkubwa. Kusoma bana. Watu hawataki kusoma, ndio mtihani wote huo. Sasa nikamalizana naye nikamwambia bwana kakae, ingia ndani ya kitabu, ingia kwenye mlango wa swala ya Ijumaa, ukalie vizuri. Wewe mwenyewe umeshasoma sawa, una mwalimu wako, nenda kwa mwalimu wako upitie vizuri, kwa vile ni khatibu isijakatokea matatizo. Alafu kaswalisha raka ya kwanza Jumaa iliyopita kasoma sabihisma, raka ya pili kasoma dhuha. Leo sabihisma raka ya kwanza, raka ya pili naanza nao. Ambaye unatukosesha fadhila. Mtume hakuacha kusoma sabihisma rabbikal ala na al-ghashia au aljuma wal munafiquna, tena zote kamili. Sawa, mle ndani ya jamaa kuna watu wana haraka, wagonjwa, sijui wenye haja, lakini hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inatakiwa na sisi tuchunge, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate thawabu kama alivyokuwa akifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hapa akasema wasabi ashara, ya 17. Kwa hivyo hiyo salamu, salamu pia mtu kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi pia wa barakatuh, unaweza kumalizia kitabu pia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa uchache assalamu alaikum. Ukimsikia imamu anasema assalamu alaikum, assalamu alaikum, swala yake sahihi. Ukimsikia imamu anasema wa alaikumus salam au anasema alaikumus salam, Alaikum salam, sala yake sahihi, tuko na salamu imesihi. Unaweza kumsikia mtu siku hiyo kashapata faida kama hivi, kumsikia anatoa asalamu alaykum, alaikum salam, alaikum salam, usibabaike, jua imesihi salamu yake basi, lakini bora aseme assalamu alaykum. Tufahamiana? Wasabi ashara 17, niyatul khuruji min as-salah, nia ya kutoka katika swala. Huyu mwenye Abu Shujaa huyu bwana kahesabu nia ya kutoka na swala kwamba ni nguzo. Kote kwenye vitabu vyote takriban hakuna habari. Huyu kahesabu ni nguzo eh? Ndio hapa anasema wa hadha wajhun marjuhun, hii haina nguvu hii. Wajhi hii haina nguvu kwamba utie nia ya kutoka. Akakosea mtu anatia nia, maana ile ile salamu kwamba ninatoka ndani ya swala. Sasa akitia nia anatoka ndani ya swala kabla ile salamu, ndio kishatoka ndani ya swala na swala yake batili. Sasa huu utata mkubwa. Unafahamu eh? Hapa anasema wasabi ashara, tusikize vizuri. Wasabi ashara 17, niyatul khuruji min as-sala, nia ya kutoka ndani ya swala. Wa hadha wajhun marjuhun, hii wajhi hii haina nguvu, ipo ambayo ndo arrajihi ambayo inakuja mbele. Wakila la yajibu dhalika, wengine wanasema si wajibu kabisa kutia hiyo nia, ay niyatul khuruji, kutia nia kutoka. Wa hadha alwajhu huwa al-asahhu, hii ndio wajhu iliyokuwa asah, kwamba kabisa haitaki kutoa nia, toa tu assalamu alaykum wa rahmatullah, bila kutia nia kwamba khuruji min as-salah. Naam. Alafu kasema wakila la yajibu dhalika lakin yusannu ri'ayatan lilqawli, inasuniwa tu kwa sababu ya kuichunga ile kauli ambayo unasema kwa bilwujub kama ni wajibu. Falau lam yanwi alkhuruja fatat sunna, law kutia nia kwamba ananuilia ile salamu yake kutoka ndani ya swala itamfutu hii sunna tu basi. Walam tabtul, wala swala yake haitobadilika ala hadha alqawli, kwa kauli wa huwa almu'tamad, na ndio mu'tamad. Ukatia ukatoa salamu na ukawa hukutia nia ya kutoka, swala yako sahihi tena mu'tamad, wala haina mushkila. Wa thamin ashara, ya 18, tartibu al-arkan, kutungamanisha nguzo, yani kuzileta kwa mpango eh? Tartibu al-arkan, kutungamanisha nguzo, kuleta kwa mpango, hata baina tashahudi al-akhiri wa salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi, mpaka baina tahiyatu ya mwisho na kule kumsalia Mtume sallama ndani ya kile kikao kile ndani yake natakiwa alete kwa taratibu. Kwanza usome tahiyatu, atahiyatu mpaka ufike ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sasa kisha ndio msalie Mtume sallam. Haiwezekani umsalie Mtume mwanzo alafu ndio leta tahiyatu. Mfahamu eh? Ile tuka mpango. Wa qawlu ala ma dhakarnahu, kwa yale tuliyotaja, yustathna, huvuliwa minhu katika hiyo taratibu, wujubu muqaranati niyati litakbirati al-ihrami, wajibu kukutanisha nia pamoja na ile takbiratul ihram. Pale itakuwa pia imekosekana taratibu, manake ukisoma mwanzo kwenye mlango kutia nia, unatia nia sunna, utia nia mwanzo moyoni, kisha ukipiga takbir wale Allahu akbar, pale nia ikutanishe pamoja na takbira.
Ndio hiyo anazungumza pale, imekosekana taratibu, sawa? Allah napita mara usalli fardhu Allah akbar. Lakini hapa aliposema kwamba ulete kwa taratibu, hapa hii imevuliwa kwa sababu inakutanishwa nia pamoja na takbira, na tumesema kule nyuma kwamba kuna kutia nia mwanzo kama walivyosema wale madhehebu matatu, na pia kuna kundi ndani ya madhehebu yetu natia nia bila kughafilika na kupiga takbira, pamoja ndani ya ile takbira kuiadhimisha, kuijua nini unasema maana ya Allahu Akbar. Mtu afanye hivyo. Sasa hapa anasema wathamina ashara ya 18, tartibu arkan, kuleta kwa mpango ndani ya ile zile nguzo, hata baina tashahudi wa hata baina tahiyatu al-akhir ya mwisho wa salata lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumsema mtume sallallahu alayhi wasallam pia. Wa qawluhu ma dhakarnahu, na neno lake mtunzi ala ma dhakarnahu, kwa haya tulotaja, yustathna, huvuliwa minhu, katika taratibu, wujubu muqaranati niyati li takbirati ihrami, kwa sababu kuna wajibu wa kukutanisha nia hii na takbiratul ihram kama tulivyosema. Pia kuna wajibu pia wa muqaranati julusi al-akhiri litashahudi wa salati ala nabii sallam, kuna kukutanisha kikao hichi cha mwisho na kumswali na tahiyatu na salatu ala nabii sallam, kwa sababu atahiyatu inatakiwa ndani ya kikao na salatu ala nabii ndani ya kikao, mafahamu eh? Sasa hichi kikao cha salatu ala nabii utakivua vipi hapa na ujamaa kishakaa toka mwanzo? Anasema kwa hivyo kile kikao vyote hivi havisawiriki kuja kwa taratibu, hivi vimevuliwa. Tumefahamiana? Kishakaa kikao kimoja, akimaliza tahiyatu, sio kwamba mkaa tahiyatu alafu uondoke kisha urudi tena ukae kikao tena kwa ajili ya kumswalia Mtume salam. Haimo, kikao ndo kile kile kimoja. Hasa hapa hii imevuliwa taratibu kama imekosekana. Tumefahamiana? Naam. Wasalatu, na swala, sunnatuha, sunanuha, sunna zake, kabla dukhuli fiha, kabla kuingia ndani ya swala, shay'ani, kuna vitu vile, kuna mambo mawili. Naam. Wasalatu, na swala, sunanuha, sunna zake, kabla dukhuli fiha, kabla kuingia ndani ya swala, shay'ani, kuna vitu viwili. Al-adhan ni adhan, wa huwa, na hii adhana, lughatan, katika lugha, al-ilam ni kujulisha, wa shar'an, na katika sheria, dhikrun makhsusun, ni utajo uliohusishwa, lililami, kwa ajili ya kujulisha, bidukhuli wakti salatin mafrudatin, unajulisha kwamba kwa kuingia wakati wa swala iliyofaradhiwa. Hii adhana ndio maana yake hiyo. Pakiadhiniwa inatambulisha kwamba sasa kipindi cha swala ya Isha ndio ambayo iko mbele yetu, wakati umeingia, ndio maana ya adhana. Sawa? Wa alfadhuhu, na matamko yake, mathna, mbili mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tumefahamiana eh? Wa alfadhu, na matamko yake, mathna, na mawili mawili, illa takbira, isipokuwa takbira, awalahu, mwanzo wake, fa arba'un, ziko nne, takbira ziko nne, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini ziko nne, sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini mbili mbili, lakini ziko nne. Wa illa tauhid akhirahu fawahid, na ile ile la ilaha illa Allah mwisho wake iko moja tu, ukimaliza la ilaha illa Allah, lakini mashia wanasema mara mbili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kama unasikia wanasema mara mbili. Wal iqama, na hii iqama, wa huwa masdaru aqama, hii ni masdari ya aqama. Aqama yuqimu, aqim iqamatan, ndio hii iqama masdari. Thumma summiya bihi dhikru almakhsusu, kisha hii imeitwa hii adhana ni Dhikru makhsus li'annahu hii kama hii imefahamu, huwa masdar wa kama masdar kama thumma summiya bihi, kisha ikaitwa kwa hii masdar hii ya aqama hii iqama hii dhikru, ikaitwa kwamba ni dhikri almakhsus iliyohusishwa, li'annahu, kwa kuwa yuqimu ila sala, inasimamisha swala, yuqimu ila sala, inasimamisha watu tena kwenda kuswali. Wa inma, hakika si nyingine, yushra'u kullu min al-adhani wal iqama, inawekwa hii kila moja katika hii adhana na iqama, lilmaktubati, kwa jina swala za faradhi iliyofaradhishwa. Wa amma ghairuha, ama swala zilizokuwa sio za faradhi, fayunada laha, hunadiwa kwa hizo swala kama ya Idi, kusufi shamsi, kusufu qamari, ya istisqa, ya tarawehe, zaidi tahajjud za usiku zile ndani ya Ramadhani zile za tahajjud na witri. Inanadiwa vipi? As-salatu jamia, as-salatu jamia rahimakumullah. Sawa, unadiwa hivyo, as-salatu jamia, as-salatu jamia. Siku moja imepatwa mwezi, sio Jibril hapa mkaadhiniwa. Sijui nani alikuwa anasema kuna kuadhiniwa. Sheikh kuadhini si mara moja si mara mbili. Anatokea mtu mara adhini Allahu akbar Allahu akbar, babesha watu bure. Kama kuna watu wamelala wanaanza kusikia kuona alfajiri ishaingia. Anasema la, nimelala kidogo tu leo ishaingia alfajiri. Kwa hivyo sala za faradhi ndio huadhiniwa na kukimiwa, na hizo nyingine ziko za jamaa hutangaziwa kwa as-salatu jamia. Sawa. Naam. Alafu wasunanuha baada dukhuli fiha shay'an, na sunna za swala baada kuingia ndani ya swala kuna shay'ani, kuna vitu viwili. Kuna shay'ani, kuna vitu viwili. Atashahudu alawwal, atahiyatu ya kwanza. Walqunutu fi subhi, na kunuti katika swala ya subuhi. Ai fi itidali rak'ati thania minhu, katika itidali ya rakaa pili minhu inatokana na swala ya subuhi. Atatoa kunuti. Wa sunanuha, na sunna za hiyo swala baada dukhuli fiha, baada ya kuingia ndani ya swala, shay'ani, kuna vitu viwili. Atashahudu alawwalu, atahiyatu ya kwanza. Walqunutu fi subhi, na kunuti katika swala ya subuhi. Ai fi itidali rak'ati thania minhu, katika itidali ya rakaa pili minhu ya swala subuhi. Wa huwa lughatan, na hii kunuti katika lugha nini? Addu'a ni dua. Sawa? Katika lugha kunuti maana yake nini? Addu'a ni dua. Wa shar'an, katika sheria dhikrun makhsusun, ni utajo ambao uliohusishwa. Wa huwa nao Allahumma dini fi man hadait, mpaka mwisho. Hiyo ndio kunuti. Sawa? Sasa anasema wa huwa nayo Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ihdini, niongoe mimi, fi man hadaita, katika wale ambao umewaongoa, waafini, na niafu mimi. Kuniafu manake akuepushe na mambo ambayo yatakuletea maafa wewe, kukudhuru, kukera, kukuudhi. Ndio waafini, niafu mimi, fi man afaita, katika wale ambao umewaafu. Dua kubwa. Watawallani, nitawalie mimi, fi man tawallaita, katika wale ambao umewatawalia, nitawalie mimi. Ukinitawalia wewe mambo yangu yote yatakuwa mazuri. Unafahamu kuliko kuniacha mimi mwenyewe nijifanyie mambo yangu. Wabarik li, nibarikie mimi, fima ataita, kila ambacho umekitoa. Kitu Mwenyezi Mungu akikitia baraka Basi kina kheri nyingi sana. Naam. Naacha vitu vingi vimo ndani ya hashia, pamoja kwamba sisi tulikuwa tunasoma kwa somo letu hii Ghaya wa Taqrib, lakini tunasoma pamoja na sherehe yake. Naam. Haya, nasema watawallani, nitawalie mimi, fima tawallaita, katika wale ambao umetawalia. Wabarik li, nibarikie mimi, fima ataita, kwa kile ambacho umekitoa kunipa mimi, basi nibarikie. Naweza kuona umepewa kitu kidogo, lakini Mungu akitia baraka ikawa kina khairi nyingi ndani yake. Ukawa una kinai, unatosheka, ukaona hakishi, kwa sababu Mungu katia baraka. Na baraka ndio nini? Faidul ilahi yuti man shaa fi ma shaa, ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, mpa mtakaye kwa kila anachotaka kumpa. Hiyo ndio maana baraka kwa ufupi. Lakini al-Imam Sharawi kaieleza baraka pia, kuna ibara ndefu kidogo kujua nini maana baraka, sijahifadhi lakini nzuri. Haya ndio maana baraka. Sasa tufanye istizai baraka, baraka, baraka imetajwa baada na Qur'an. Na hii dua unaona, wabarik li, nibariki, ndio baraka tu. Sasa vipi alafu unasema kuna baraka? Baraka ndio hii. Waanzalna minas samai ma'an mubarakan, maji na baraka yamebarikiwa, maji kutoka juu mbinguni yamebarikiwa. No, Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, ambao tumubarikia pembezoni mwake. Baraka ndio hizo. Kuna watoto wengine katika manabii akataja Mwenyezi Mungu kawabarikia wale manabii, kawapa watoto. Haya basi tu shetani, wale watu walikuwa ni mashetani, sio shetani anawachezea wale watu, wale watu wenyewe hasa ni mashetani, kwa sababu kuna shetani ul-insi na shetani jini. Hasa wanakuwa ni mashetani wababisha watu katika mashetani watu. Waqini, nikingie mimi au niepushie mimi sharra, shari ambayo, sharra ma, shari ambayo qadaita, lokwisha kuhukumu. Mwenyezi Mungu kuna mambo kisha hukumu shari, basi unamuomba kuepushie kwa sababu ya dua, basi Mwenyezi Mungu anakuepushia. Umefahamu? Tumesoma kuna hadithi pia inasema la yarudu alqadaa illa dua, hakuna kinachorudisha qadhaa ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Dua inarudisha qadhaa ya Mwenyezi Mungu. Dua. Balaa linakuja, watu kana mkono, ya Rabbi, balaa hilo isitufikie sisi ya Rabbi. Basi Mwenyezi Mungu atawafanyia takhfifu. Ima linaweza likawafikia, lakini Mwenyezi Mungu alipunguza makali. Pia Mungu anaweza akawapushia lisiwafikie kwa sababu kule kuomba dua. Basi ndio hii waqini, niepushie bibi sharra ma, shari ambayo qadaita, ulikwisha kuhukumu. Fa innaka, hakika wewe, taqdi, unahukumu, wala yuqda alayka, wala hapa hukumiwi kwako wewe. Wewe hukumiwi maana wala yuqda alayka, wala hapa hukumiwi juu yako. Wa innahu, hakika hali na shani, la yadhillu man walaita, hawi dhalili ulimtwalia. La yadhillu man walaita, hawi dhalili ambao umemtwalia. Wala yaizu man adaita, wala hawi mtukufu uliomfanyia uadui. Mtu kafanya uadui na Mungu atafu awe mtukufu, haiwezekani. Tabarakta, umevilizana. Ndio tafsiri pokea, umevilizana. Maana ndio maana sisi sote hapa tunafasiri zote tabarakta, umetukuka, Rabbana, ewe Mola wetu, wa taalaita, na umetukuka. Lakini kule Kenya mashehe wanaifasiri tabarakta, umevilizana, sampuli ya kutukuka hiyo. Unafahamu? Rabbana, ewe Bwana wetu, wa taalaita, na umetukuka. Falaka alhamdu, shukurani ni zako, ala ma qadaita, kwa yale ambayo ulikwisha kuyahukumu. Astaghfiruka, nakutaka msamaha wewe, wa atubu ilaika, na narejea kwako. Walqunutu, na hii kunutu, fi akhir alwitri, mwishoni mwa witri, fi nisfi thani, katika nusu ya pili, min shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa huwa, nayo kunutu hiyo, ka kunuti subhi, ka kunuti subhi, kama kunuti ya subhi katika Witri ya pili ile nini, nusu ya pili ya Ramadhani. Sasa tunaomba kunuti kwenye witri pale, Allahumma hadina fi man hadait. Ndio hii anazungumza shekhe, anasema wal kunutu fi akhir alwitri, na kunuti mwishoni mwa witri, fi nisfi thani, katika nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuamkia mwezi 16, mfahamu min shahri Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Wengine ubabishana pale, ikifika ile siku kama kesho 15 wanataka kuomba leo kusoma witri, si leo bwana, kesho 16 ndio leo ndio unasoma ile witri. Tumefahamiana eh? Ndio inakuwa nusu ya pili ile. Upo naona kama mshangao, unaona kama jipya. Ndio hivyo basi, ndio inaonyesha katika watu ambao mnabebeshana msikitini nyinyi. Kesho 16 leo ndio kunutu siku nasoma. Kesho mnafunga, kesho Ramadhani 16 ndio nusu ya pili ile. Nusu ya kwanza 1 mpaka 15, nusu ya pili 16 mpaka 29 au mpaka 30. Tupo? Haya, bado wengine nafsi zao hazijatulia. Jambo jipya. Umefahamu? Haya, wal qunut wa huwa, na hiyo kakunuti subhi, kama kunuti ya asubuhi, yani ya swala asubuhi tumesoma almutaqaddim iliyotangulia, fi mahalihi, mahala pake, wa lafdhi, na lafdhi yake, mahala pake pale pale kwenye itidali thania ya itidali ya mwisho ile ambayo wewe ndio unamaliza swala ya witri ile, na pia kwenye kunuti lafdhi yake ndio ile ile, Allahumma hadina fi man hadait, ikiwa kwa jamu, kwa mufrad, Allahumma hadini fi man hadait. Wala tataayanu kalimatu alqunuti sabiqa, wala si lazima kuleta maneno ya kunuti iliyotangulia kwamba lazima mtu alete kunuti ile, si lazima. Falau qanata, law alileta kunuti, maanake lao aliomba, kama tumesema kunuti maanake dua, sio? Lao ameomba biayatin, akatumia kuna aya ndani ya Qur'ani tatadhammanu duaa, ina ambayo inakusanya ndani yake dua, wa qasada alqunuta, na akawa amekusudia kwamba ni kunuti, hasalati sunnatul qunuti, itakuwa imepatikana ile sunna ya kunuti. Tumefahamiana? Itakuwa imepatikana ile sunna ya kunuti. Tufike hapo sasa, humu ndani ya hashi ya Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi, humu ndani humu katia kuna kunuti hizi. Kuna kunuti kasema humu falau kanat biayati, mfano kama aya rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maana ndani ya kunuti inatakiwa ipatikane sanaa ya kumsifu Mwenyezi Mungu, na sanaa ipo mwisho, innaka raufur rahim ipatikana na dua ndani yake bado, rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu msamaha, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil. Leo kasema mtu hii umemsikia siku hiyo, ukishapata faida kama hivi, ukamwona siku yangu pia rabbana ighfir lana, anasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wa amin, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, amin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema la maji kunuti leo hiyo, kunuti hiyo sawa. Msio kasema hajaleta kunuti, ndio kunuti hiyo, kwa sababu imo ndani sanaa ile kumsifu Mwenyezi Mungu. Mwisho imemalizika ile aya rabbana innaka raufur rahim, naona imemsifu eh. Kwa hivyo nao ipo aya kama hii nyingine pia inamsifu Mwenyezi Mungu, na wewe unataka na maombi ndani yake, imetosha hiyo aya kama ni kunuti. Sawa eh? Wale watu wanataka kufanya mambo kwa fupi fupi, wale wana haraka, wale sio na safari, mtu anataka kuondoka na boti ya kwanza, umefahamu, ashachelewa na asubuhi jua hilo linataka kuchomoza. Sawa, ndio mimi nasoma rabbana ighfir lana wa liikhwanina. Kaleta kunuti, kaleta kunuti. Sawa eh? Haya. Ehe, alafu ndani Sheikh Bajuri humu katia vitu vizuri katika hizo kunuti, anasema naam, na pahala kuna katia dua katika kunuti pia si vibaya kukusanya na kunuti ya Sayyidina Umar ibn Khattab, nayo Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika, Allahumma inna zote kidogo dua mimi, Allahumma inna nasta'inuka, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhaira kullahu, wa nashkuruka wa la nakfuruka au wala nakfuruka Wa nakhlau wa natruku man yafjuruka, au wa nakhlau wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka al-jidda bil kufari mulhiq. Unaweza kusema mulhiq na pia unaweza kusema mulhaq. Ndio unaweza kusema hiyo. Hii ni dua kaleta kunuti ya Sayyidina Umar. Huyu bwana humu ndani mu anasema lao ataleta hakuna tabu. Mfahamu eh? Ehe. Bado mimi zote zile dua zilikuwa kati bwana katia dua nyingi huko. Katia dua nyingi huko. Ile waafini ay min albalaya maafiyatihi minha. Na ile watawallani maana tawalla umuri, tawali mambo yangu, wa hifdhi na kunihifadhi mimi, maa man tawalaita umurahu, kunichanganya pamoja na wale ambao umetawalia mambo yake, wa hifdhahu na kumhifadhi. Na ile wabarik lahumma li, ile wabarik li fima ataita, ay anzil ya Allah albarakata wa hiya alkhaira, albaraka wa hiya alkhairu, ni khairi alilahi fima ataita, kile ulichokitoa li kwangu mimi. Mambo makubwa, dua kubwa hii. Dua hii Mtume sallam alimpa Sayyidina al-Hasan, mjukuu wake Sayyidina al-Hasan ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, alimpa hii kunuti. Redioni maswala iliyopita wiki iliyopita kwenye redio, hii kunuti hii sunna, hivyo natakiwa kesho nijibu kesho. Hadithi zima la Bulugh Maram vizuri, wajibiwa watu, hii kunuti sunna au basi tu watu wanaweza kunuti, inatoka wapi kunuti? Wallahi watu wana umukataja kunuti huyu bwana hajabu sasa hivi mko sizioni
Yuko nyuma, yuko nyuma.
Tumepita huko nyuma sio? Ala.
Sasa hivi
Hizo. Naam, shayona. Al-kunuti wa yukrahu italatu al-kunuti kata shauri al-awwal. Anasema karaa kuirefusha kunuti kama tahiyatu ya kwanza, lakini yustahabu lahu jamu. Wanazuoni watu wengine wanakupeleka huko alafu wakurudisha huko. Lakini inapendekezwa aljamu kukusanya ma baina kunuti nabii wa sayadhkuruhu ash-shari wa baina kunuti Umar kama fi sharh Ramli wa fi baadhi ibarati kunuti ibn Umar, wengine nasema kunuti ibn Umar. Wala mani min sihhati nisbati likulli min Umar wa ibni. Hakuna kizuizi ukasema hii kunuti ya Sayyidina Umar au ya mtoto wake, wote sawa, wote ni bwana kubwa, yule tu khalifa huyu si khalifa. Nayo inasemaje kunuti yenyewe? Wa huwa Allahumma inna nasta'inuka wa nastashhid wa nastahdika wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhaira kullah nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhlau wa natruku man yakfuruka Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Nini maana nahfid? Yani nasra'u, nakimbilia kuja kwako, ndio maana nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bilkufari mulhiq bikasri alhai ala almashhur ay lahiqun bi. Makafiri adhabu ni yenye kuwapata tu, hakuna mahali, hawana namna kukimbia. Ay lahiqun bi. Wa yajuzu fathu, pia unaweza kusema mulhaq lianna Allah alhaqahu bihim, Mwenyezi Mungu ndiye aliyokutanisha na ile adhabu wale makafiri. Allahumma, kisha Allahumma ustu alkafara, hii sijui nini, sijui nasema vipi, wal mushrikina, kuna dhali hapo
Ndio, ndio.
eh, dali tu dhali, Allahumma udhta, sio kuna dhali
Ah, naam.
Ona ipo dhali
Ha?
ipo dhali
Sijafahamu mimi. Sijibu kusudia nini? Nani ibara Allahumma
adhib, labda adhib.
ha? Kuna bia alafu mbele. Ala, kwangu kuna te ndio mimi nibabaisha mimi. Sawa. Alafu kuna be sio? Aini dhali be. Kwangu kuna aini dhali na te. Kila niliposoma naona haisomeki. Allahumma adhibil kafara. Hapa sawa. Mwenyezi Mungu muadhibu makafiri. Wal mushrikina na washirikina. Aadaka aada dini. Maadui wako na ndio maadui wa dini yao. Alladhina yasudduna sabilika, ambao wanazuia watu katika kuja katika njia yako. Wayakdhibuna wayukadhibuna rasulaka, wanamkadhibisha mtume wako. Wayuqatiluna awliyaka, na wanapigana vita na maadui wako, vipenzi vyako. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih dhata bainihim wa alif baina qulubihim. Zote hizo ni dua za kunut. Lakini nataka ukileta watu wameridhia, eh? Kisha dua ndefu kama hizi, hey, wataamua wenyewe kwamba lete vitu bwana, nataka sasa. Mfahamu eh? Lakini naambia huyo anza kuongeza vitu. Basi bora upate ridhaa ya maamuma na msikiti usiwe njiani, na wale waliotoa idhini wawe ndio wao wao tu. Shati ngumu hizo. Shati tatu. Watoe watamke bwana, refusha bwana. Qiraa, ukirukuu, ukisujudu, refusha tu. Sisi tumekubali. Sawa, hiyo moja ishapatikana shati moja. Ya pili, huo ni msikiti huko njiani. Shati ya tatu, wale waliotoa idhini wawe wao wao tu basi. Akiongezeka mwingine itakuwa haifai, haiwezekani kufanyaje. Ala, hiyo ni bei hiyo, sio te eh? Asante. Allahumma adhibil kafara. Tufike bwana hapo. Wallahu wa rasuluhu ala waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.